Niachilie.
Muciĩ.
Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Tũrathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ Gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani?
Oh, walisema aje?
Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema oh,
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole.
Inaweza kuwa ni brainwashed, but also silisikia kuna uchawi inatumika hapa, we don't know.
So chenye si ndio hiyo sasa. Inaweza kuwa ni hiyo ndio inaongea hizo mambo. Pia anafaa maombi, unaona?
But wacha nikwambie hata kama
Wanafaa kuombea wafanyiwe deliverance ya hizo maagano amerushiwa.
ni brainwash.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mr. Carlos, nimesema upigwe simu juu kuna mambo nilikuwa nataka tuongee you and Mama Mercy.
Yes. Mm. Mhm.
Na hii kesi yenu vile nimeiangalia si kesi rahisi hivi, na hii jambo hatufai kuichukulia kama ni jambo la kawaida.
Mm. Ni kweli.
Jana vile tuliachana, hakuna kitu kilisolviwa kwa hii nyumba,
Mm.
but the good thing, siri zingine zilifichuka zenye hatukuwa tunajua.
Eh.
Monica can confess, mother-in-law naye akasema side of the story, but hiyo kikundi ni kama wameungana na hatujui kama apology yao ni genuine ama wako after properties zenyu ama wako revenge, si ndio?
Mm. Mm.
So mi ile kitu nimedecide, sikuwa nataka kuacha mbaki peke yenu, na hii story ikianza nilikuwa hapo na mi ndo mwanzilishi ya kila kitu, juu kama singepatana na Mama Mercy hatungekuwa hapa. Juu first of all ungejua ukweli about your wife. Same case Mama Mercy hangejua vile bwanake ako, si ni kweli?
Ni kweli.
So ndio maana nilipiga Mama Mercy jana nikamwambia mimi nitaraukia huku, na pia wewe nikasema vile nimefika hapa ukuje hapa pia usikie ya vile nimedecide kuwasaidia na kama tunaweza pata usaidizi, si ni kweli?
Ni kweli.
Sitaki mubaki ni kama mko na uoga, we hujui your wife, your next step, same case ajui vile Mr. Benson vile anampangia. Na tena unasikia Benson ajulikani ako wapi.
Mm. Bado hajapatikana.
Si jana Monica tulimuuliza Benson ako wapi, akusema ako wapi.
Yeah, by the way, lakini sasa mpango yao sijui watafichuaje mahali wameficha Benson. Juu hao tu ndio wanakaa kujua.
Ni wao wanafaa kujua, na tena hatujui ni mambo gani wameficha,
Mm.
Lazima ikuwe kuna vitu zenye wanaficha kwa wote wakuwa wawili hivyo.
si ni kweli?
Hata I think wote wawili wanajua kwenye Benson ako.
Hatujui kama wanajua ama wanajua, but ile kitu iko, mimi nitasimama na nyinyi hadi Benson arudi kwa hii nyumba.
Asante.
Another thing, ile kitu nilikuwa nafikiria ndio nikuje hapa, nilikuwa nafikiria I call my boss Samaritan, tuone kama atatupea usaidizi, anaweza tupea mawaidha.
Oh, uko na boss.
Yeah, yeye ako na connection juu mimi I have to consult with him first.
Oh, sure.
Singemwambia before munipe hiyo ni ruhusa, nimwambie ni muinvolved pia ajue ile mambo mnapitia na kama kuna sheria inaweza chukuliwa, si ni kweli?
Ni vizuri. Ni vizuri.
Nitashukuru sana.
So if you're okay with that, mi naweza mpigia simu atupe mawaidha yake. At the end of the day tunataka kujua hao watu ni vitu gani zingine zenye hatujui ama kuna plans zingine wametuwekea, si ni kweli?
Ukweli.
Mm.
Yeah, director nisaidia na simu.
So atakubali kukuja?
Nataka kumpigia nisikie vile atatu advice what should be your next move, juu hii kitu ni serious. Mahali imefikia, this is not a joke anymore.
Mm.
Ukisikia mtu anaua mwingine ndio aingie kwa ndoa, hii now it's too much.
Mm, they're so wicked.
Yeah, very very wicked people. That's why I want to involve Samaritan. Tujue kama anaweza tusaidia.
Mm. And by the way, nakushukuru sana.
Hello.
Hello.
Yes.
Hi Samaritan.
Hi, hi.
So reason imefanya nikupigia sahii, kuna mambo imetokea na nilikuwa nataka ushauri wako.
Okay.
Yes, so kuna familia nilipatana nayo some few days ago And kuna mambo imetokea.
Ile story ulikuwa unafuatia, hujamalizana nayo?
Sijamalizana nayo sahii.
Nakusikia, Suzy.
Unanisikia?
Eh, nakupata.
Okay, so sahii mahali imefikia hiyo story, nimesema unipe mawaidha yako juu hii familia kuna mambo inapitia na kuna mambo ingine imefichuka yenye hawakuwa wanajua.
Unajua hata morning venye ulinipigia simu ukaniambia that unahitaji usaidizi morning, mi nilikuwa nafikiria utaenda police station uchukue polisi because that's a very serious case.
Yeah, it's a very serious case, that's why nilikuwa nakupigia.
Ama ite polisi.
Yeah.
So umeifikisha wapi?
Mahali imefika jana, tuliacha hii nyumba ni vurugu tu, watu wanasema secret zingine zenye hatujui, but as we talk, mwenye hii nyumba hayuko na hajulikani mahali yako. Yes.
Na okay, nilikuwa ni kujoin leo, lakini kuna shughuli nilikuwa nashughulika, so I was not sure whether you need my assistance juu nilikuwa nimeonyesha Officer Emily hiyo video yako, hiyo vitu zenye zinaendelea ni nini, na tukakuwa tuko na discussion about it, eh. So hata saizi as we talk niko mahali na I'm supposed to be seeing Madam Emily juu tunaenda huko kwa mzee Kibe, tunaenda huko kwa Mkaro kumsaidia.
Okay.
So I wanted to know, is it something that we can discuss face to face? Ukimaliza huko ufunge kazi tukutane mahali tu discuss about it, ama ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka if you can spare some few time ukuje hapa utupe pia ushauri what we should do next juu hii kesi mahali imefika ni ngumu.
Si nilikwambia Suzy, that's a police case. Na saizi it's very risky venye mnaenda huko mkiwa na kamera na wakiharibu cameras ama wafanye kitu mbaya kwa hizo equipments. That's why nilikwambia uchukue polisi, unachukua polisi unaenda na wao huko.
Ni kweli. So what should we do now? Juu niko kwa Mama Mercy na mi sikuwa nataka niwache katikati kama hatujajua the next move what we should do.
Mama Mercy anatakaje yeye mwenyewe?
Mama Mercy ako so confused but yeye anataka bwanake arudi kwa nyumba.
Anataka bwanake ama anataka si hapo niliona kuna mambo ya property iko involved.
Yes, properties nilikuwa nimemuadvise aende afungishe kwanza. Alienda akafanya hivyo, amezifungisha.
Hebu unaweza mpea simu kama mko naye, mpea simu.
Okay.
Hello?
Mama Mercy, this is Samaritan, eh?
Yes? Yeah.
Tunafanya kazi na Suzy.
Okay.
I have watched your videos, eh? Na kitu yenye inaendelea and I'm very sorry for everything, eh?
Oh, zishaingia kwa mtandao.
Yeah, nimezionaona juu we work together with Susan. Hata nilikuwa nimezionea kwa ofisi kabla ziwekwe kwa mtandao.
Okay.
And I wanted to know wewe unatakaje? Unajua wewe ndio unafaa ujue kama unataka sheria ichukuliwe ama unatakaje. What do you want?
Okay. Oh, so to say this, but kwenye imefikia naweza sema sheria ichukuliwe juu kama huyu demu mwenye anabishana na yeye, by the way ni mtu roho juu kabisa. Unaona, like ya mind anything, kitu yote tu inaweza happen, ya mind yako tu sawa. Juu hapa niliona amejaribu kuulizwa hadi Benson ako wapi, ananyamaza tu, you see? Haya, another thing, kulingana vile mimi nimekuwa nikisikiza hiyo story zao ni kama walikuwanga against mali.
Okay.
Unaona? Haya, saizi Madhe ameanza kuniomba msamaha, you see? Haya, wayuko in a good terms na Monica. So sijui ama ni mchoro wako nayo, they come and fight me back. Yani naona okay, naona kama ni revenge iko hapo. So mi tunaweza kulingana na mimi hata nilikuwa hata nataka kuuliza Suzy hivyo ama ni kitu inaweza itwa karau tu ndio at least isolviwe once and for all.
Na wewe umeripoti?
Okay, sijachukua hatua yoyote juu nimekuwa confused kabisa. But mi nilikuwa nataka, okay, that's why sikuwa nataka kukaa mbali na Suzy. Nilikuwa tu nakaa nikimpigia juu nilikuwa nataka every move namwambia. Yeah, but kuna wasee kadhaa walikuwa wameniadvise hivyo nafaa kwenda kwa karao.
Unajua anything do you, Do you need justice you yourself?
Yeah, I need.
Because hata mkishinda na Suzy hapo, mkikaa chini mkijaribu kusolve, hakuna kitu yote yenye mtasolve. Na hata saizi I have a similar case that I'm pushing kuhusu property. Na huyo jamaa mwenye tuna push saizi, huyo mzee, if you visit Eastern TV you will see. Unaona? Na siwezi taka mkae chini na Suzy hapo bila kutake action. Mimi nilikuwa nataka tu nisikie from you. Do you need assistance from the police ama ulikuwa unataka nyinyi muishi tu kukaa hapo mkiwa na Susan?
Yes, I need. Yeah. Unaweza kunisaidia sana.
So unahitaji
Yeah.
Let me patia Suzy kidogo tuongee. Mpatie.
Okay.
Patia Suzy.
Hello.
So hapo mko na nani na nani na nani?
So sahii tuko na Mamasi na bwana ya Monica, Mr. Carlos. Yes.
Na wao wanasema nini saizi? Ni nini inapiganiwa so far?
So far wao vile tu umesikia Mamasi akisema yeye anataka justice and also Mr. Benson ndio anataka arudi kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo wanapendana, wanataka warudi pamoja.
Sahii haezi sema wanapendana, but unajua anashangaa bwanake kwani alienda wapi? Hata mkiachana na mtu better ujue ako in safe hands kuliko ujue ukae ni kama hujui ako wapi.
Na sijui ako aje ama ako sawa ama yuko
Okay.
Yes, hajui kama ako safe na hajui mambo yenye inaendelea huko nje.
sawa.
So wacha nifanye hivi, Suzy.
Yes.
Tulikuwa tunaenda kushughulika hiyo shughuli yenye nimekuambia. You will send me your current location, eh?
Okay, nitakutumia kwa WhatsApp.
Alafu ndio tuone venye mambo itakuwa.
Okay.
I'll be there juu wacha nione kama nichukue tu gari nikuje nione kama we can solve that case once and for all, tumalizana na hii maneno. Na huyo Mama Mercy asikuwe ni mtu ambaye anakausha roho ati hataki sijui nani ashikwe. Unaona? Juu mimi nimeona hii story ya kushinda tukizunguka on the same thing, eh?
Kweli.
We will be messing everything. So mi nataka kama yeye anataka justice, justice ikuwe served.
Niongee na yeye.
Sawa?
Anataka kuongea na wewe dakika moja.
Ah, mpatie.
Hello.
Yes.
Okay. Aha. Mimi nime make my decision. Vile nimekwambia nataka like justice ifanyike. Saizi vile niko hapa, sijui mwanaume ama ako safe ama yuko safe. Hata kama tutarudiana, hata kama tutarudiana. Justice ni as in like ni juu ako sawa. Unaona kama ni kutoka kwa nyumba yake, ni kuachana tumeachana, ni juu nilimwacha kuwa sawa.
Okay.
Like kitu kama hiyo. Since sikuwa naona huyu mwanaume ni kama alikuwa 100% sure like ako sawa. Yeah, kulingana na mimi sikuwa naona kama ako sawa. So mimi nikisema hata ni kuachana na yeye, bora nijue ako sawa, health yake iko sawa, just that.
Okay.
Yeah.
Tusikuje hapo tena ikuwe ni mavurugu zingine ama tukue ni kitu yenye. Be sure if you want justice to be served, you mean nikileta mapolisi hapa ni kushika tu, atashika wahusika.
Yeah. Exactly.
Hakutakuwa na negotiation mingi. So it's up to you to know whether this is a civil case or it's a criminal case. Unajua criminal case ndio ina involve maaskari wakubwa, but I'll come with police wenye wanajua chenye wanafanya. We see whether we can discuss and come up with a conclusion.
Thank you.
Unaona?
Okay.
Thank you, thank you.
Welcome.
Wacha Suzy,
Yes.
nitumie your current location saizi. Send me your current location, eh?
Okay. Okay.
I will be there in a few.
Okay, thank you.
Okay.
So Mama Mercy, vile tu umesikia umeambiwa, if you want justice usianze kusema oh this is my husband, oh unamhurumia. At the end of the day ushajua ni mwanaume wa aina gani.
Niko na yeye.
Another thing, unajua mother in law na Monica ni watu wa aina gani, si ni kweli? Vile tu amesema nitamtumia location na kuja hapa, we try and see if tunaweza pata Mr. Benson na tujue yako wapi, amekuwa namna gani, si ni kweli? Na we Mr. Carlos, wewe unataka usaidiwe aje on your side?
Okay, me at first sina shida sana but kuna kitu moja niko na wasiwasi nayo. Since Monica ako nje, how sure am I that my kid is safe? Cause mi najua anytime anaweza kujia ule mtoi, maybe I'm not aware. Anaweza fuatilia mahali ule mtoi yuko. Saa hiyo niko hustle, unaona?
Yeah.
Nipate tena mtoi ameenda missing. Then huu ni msee wa kutake advantage ya ule mtoi, anaweza mchukua afanye naye mambo ingine. Since umesikia venye yeye mambo yenye amekuwa akifanya behind the scenes, Si mambo nzuri hata kidogo. So mi niko na wasiwasi sana. Niko na wasiwasi na safety ya mtoi wangu.
Juu bado anajua penye mnapelekanga mtoto na unaona bado hiyo daycare wanajua Monica ndio mama ya mtoto.
Yeah. So hapo ndio imekuwa issue sana. Mi kurudiana kwake ni ngumu sana. Siwezi, sidhani kama inaweza fika to a chance naweza rudiana naye. 'Cause mambo amekuwa akifanya something ni kitu yenye hata huwezi kaa na msee kwa nyumba ukijua vitu amefanya, labda ikuwe hujui. Kama hujui ni sawa.
Kweli.
But sasa once nimefunguka macho namuona ni kama tu enemy, unaona.
Yeah. Okay, so vile tu niliwaambia from the word go, nita make sure justice imepatikana.
Suzy, hata huyu Benson, if angekuwa tu mtu mzuri kabisa, mtu mwenye tunaweza rudiana na yeye, hizo wakati zote zenye amekuwa akienda, ile wakati aliendanga kwa 3 days up to date, up to saa hizi, hata ajui tunakulanga nini, ajui tunakaanga aje. Do you think huyo ni mtu mwenye naweza rudiana na yeye? Ndio hata nikisema nimsamehea, tabia itakuwa tu ni ile ile tu. Okay, naweza msamehea but sisahau.
Huwezi sahau.
So hata atakuwa na akifikisha hata hapo hivi hata saa 3 usiku kama hajafika, ndio tu ile mentality ya mimi kutafuta mtoto wa kijana.
But najua kitu sisi wanaume hufanywa, umesikia hapa ile siku Monica venye alikuwa anaongea, maybe Benson si kuongea akiwa in the right senses, alikuwa brainwashed. So chenye
Inaweza kuwa ni brainwashed, but also silisikia kuna uchawi inatumika hapa, we don't know.
si ndio hiyo sasa, inaweza kuwa ni hiyo ndio inaongea hizo mambo. Pia anafaa maombi, unaona, wanafaa kuombea wafanyiwe deliverance ya hizo maagano amerushiwa.
But wacha nikwambie hata kama But wacha nikwambie hata kama ni brainwash. Unaona tuseme ni wewe tumepatana nawe kwa barabara. Maybe mnatumia madawa kwa mkono ama so unajua ni mume wa mtu na unajua mimi ni mwanamke, mbona nikuje nikuletee mkono hivi unisalimie from nowhere ukuje unisalimie? Lazima hata kama ni brainwash, lazima ikuwe kuna ile safari tulianzia, lakini sitakuja tu hivi from nowhere nikuje tu kama nimekurushia zzz. No. Lazima ikuwe kuna kale kasafari, alafu tena uwizi na kwenda kubrainwash mtu mwenye unajua hana kakitu. Lazima uko unajua mshaanza kasafari, huyu mtu ako na do, huyu mtu hana. Unaona, lazima kuna zile steps zimechukua.
But
So hakuna vile nasema ati alibrainwashiwa, sijui ati that's why sijui nini. Hadi yeye mwenyewe kwa kwanza pale ndo akuje afanyiwe venye alifanyiwa, yeye mwenyewe alitaka.
Love that you show me, I cannot take it for granted.